KASI Media. Wow.
Bana, kwenye red carpet ya Jux, H Baba ni mmoja kati ya mtu ambaye amefika hapa kushow love. Tumekuwa tukimuona kwenye event tofauti tofauti. Yeye ni mmoja kati ya watu ambaye anapenda kusupport watu. Kwanza mimi nataka tuanzie hapo. H ni moyo ulionao, ni mapenzi au ni ushikaji na watu ambao wanakuwa na hizi event?
Kwanza nimshukuru Mungu, alhamdulillah, ni jambo la kushukuru. Nipo hapa na nimehudhuria kwenye uzinduzi mzuri kabisa wa Jux. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Sio kila mtu ameweza kuja. Tumshukuru Mungu na kwa heri zake na baraka zake, mimi niko hapa. Mimi upande wangu sina la kusema zaidi ya kusema asante Mungu na asante kwa kuja kwenye shughuli ya Jux. Ndio jambo la kushukuru.
H Baba anabadilika sana sasa hivi. Last time tulikuona una aina fulani hivi ya hairing style, this time umetoa. Na status tunaona sana. Umefanya hivyo, unabadilisha mionekano kwa sababu ya new project ambayo inakuja. H Baba sasa hivi anaposti sana makamera fulani hivi makubwa, anaposti fulani wazungu, inaonekana H Baba anataka kumove kutoka kwenye muziki kwenda kwenye film. That's true?
Miss Move, mimi ni mwasisi wa filamu. Wengi hamjui na ndio maana watu wanakwambia, niliwaambia H Baba ni msema kweli. Mkiwa mnamhoji H Baba msinitofautishe mimi na wale machawa. Kwanza wekeni tofauti. Naambiaga kila siku. Mimi ni msema kweli, ndio jina langu H Baba msema kweli. Mimi naongea ukweli. Wale wengine sijua waropokaji muwafuate, mimi siropoki, mimi naongea. Kwa hiyo kuna mtu anahisi labda H Baba anaropoka, mimi sio mropokaji, mimi ni msema kweli nazungumza. Issue ya movie, mimi nimeanza na movie kabla ya muziki. Na movie ndio maisha yangu. Historia mnaijua. Na mimi nimetoa wasanii wengi wa movie. Na wasanii ni kibao. Lakini atakaye sema ukweli sawa, atakaye kaa kimya sawa, mimi siwataji. Ila ni wengi nimewatoa. Robo ya Bongo Movie wamepitia kwa H Baba. Asilimia kubwa.
Robo ya Bongo Movie.
Bongo ya, yani robo ya Bongo Movie wamepitia kwenye mkono wa H Baba. Sababu historia yangu mimi inaanzia kwenye Saladini. Na kabla Saladini mimi inaanzia kwenye movie, kati ya wasisi ambao wamefanya movie muda mrefu mimi nimo. Nikiwa na Jury Tax director bora. Kwa mimi najivunia. Kwa hiyo nimetoa wengi, sihitaji kuwataja, wakijisikia wao kutaja watataja, lakini kikubwa tu kwamba hamna, wasanii ni wengi. Passport yake haina muhuri hata mmoja. Unajua mdogo wangu, nikwambie kitu. Sio kila msanii anayesafiri anapost. Mimi naposti mambo yangu ila siposti safari zangu. Fuatilia hicho kitu. Mimi ni kati ya wasanii ambao wanasafiri kila siku. Lakini kuna maisha ambayo nishajifunza kuhusu safari zangu na kuishi hapa. Mimi nakaa Mwanza. Kwa hiyo nikisafiri najua hapa niko hapa, niende katika misingi bora hii hapa. Lakini ndugu yangu hajawahi kusafiri. Alikuwa na hali ya usiku kucha. Nisipoenda Katari, nikasema jamani, hebu mtoeni Mandonga jina lake. Huyu Mwijaku aende, analalamika sana na ni mbaya zaidi huyu kwamba hajawahi kusafiri. Hana safari na hajawahi kusafiri.
Kitu gani ambacho kilitokea H Baba mpaka kusafiri? Achana na sababu ya Mwijaku. Sababu za ndani kabisa. Ni kweli hauna ushawishi, ni kweli hauna impact kama hiyo ambayo watu
Wewe utakuwaje balozi bila kuwa na ushawishi? Hivyo ujiulize kabisa. Na umesoma taaluma habari. Unakuwaje yani wewe unakuwa influencer bila kuwa
Inawezekana ni kwa Tanzania, lakini nje ya nchi labda ilionekana hivyo.
Sasa nje ya nchi, nikuulize wewe. Mwijaku ni mwanamuziki?
Hapana.
Sasa sisi ni mabalozi wa Wasafi Bet. Tuna uwezo wa kuzunguka dunia nzima, sio Qatar tu. Kuna safari ya London, kuna safari ya Marekani, safari ziko nyingi tu. Unajua wengi walikuwa wanasubiri H Baba atasema nini. Sasa nitasema nini kuhusu safari jamani? Nimeachwa. Niliachwa, mimi nimeachwa, wenzangu wakaenda, nimeachwa. Mimi na Mandonga tulibaki.
Na siku ambayo wenzako wanasafiri, H Baba uliandika kwenye status yako kwamba
Basi. Sio naumwa. Kabla safari mimi nilikuwa naumwa. Na nikaposti kabla safari. Ni moja sababu ambayo ilisababisha mimi nisiende. Mandonga alikuwa anakamilisha vitambulisho vyake vya kuweka sawa kuhusu mambo ya pasipoti, ila mimi pasipoti ipo, ila nilikuwa naumwa. Sio issue ya kutokwenda. Ndio maana mimi naangalia tu watu wanavyozungumza, mimi naangalia tu. Yeah.
Watu baadhi ya watu wana
huenda labda umejiona upo kwenye list, that's why ukaamua kuandika unaumwa.
Ndugu yangu kama amechagua kushoot shoot.
Kwenye list ya kusafiri.
Sisikii.
Huenda labda ulikuwa upo kwenye list ya kusafiri, that's why ukaamua kuandika kwamba unaumwa.
Sasa list ya kusafiri hivi.
Baba,
List ya kusafiri ipi? Mnaotaka nyinyi? Kwa sababu
Kido, kama umeamua kushuti shuti ndugu yangu.
hapa tuwe tunaenda na vitu ambavyo vipo.
Mambo mengine waachie watu wengine.
Unafanya hivi.
Mimi ni shuhuda namba moja.
Hii ni nini?
Hiyo passport.
Hapa juu ni nani?
Ricardo Momo.
Nimetuma nini? Ili nisafiri. Mimi niliumwa, nilikuwa naumwa.
Sawa, nitumie kopi yako ya passport.
Nilikuwa naumwa. Sasa mkishaona hivyo ndio mtaelewa. Sikia mtu kaona sio? Silikuwa nisafiri, si passport hiyo au nimetuma saizi. Kwa hiyo ni kwamba mimi nilikuwa naumwa. Ndio maana sikuenda, lakini nimesikitika sana kutokwenda Qatar kwa sababu mimi ningeenda na Mandonga angeenda, Mwijaku asingeenda.
So Kwa nini?
Hakuwa na nafasi ya kwenda. Huo ni ukweli, mimi ni msema kweli, huo ndio ukweli na huo ndio ukweli naowaambia, hakutakiwa kwenda na asingeenda.
Umepitia kipindi kigumu sana. Kipindi wenzako wako Qatar. Umetukanwa sana H Baba.
Mimi
Kupitia peji yako watu wamekutukana sana.
hata sijui.
Wanasema Bigi amekupunguza na nini, kukaa na story nyingi sana. Alafu H Baba akapotea fulani hivi.
Aiya, maskini ya Mungu. Maskini ya Mungu. Mimi nilikuwa naumwa jamani. Kwa hiyo watu wakiumwa wakurupuke. Jamani, muwe hivyo basi, watu waelewe. Mimi nilikuwa naumwa. Alafu Diamond hana hiyo tabia. Katika mtu mwenye roho nzuri, tabia nzuri ni Diamond Platnumz Simba. Ni mtu ambaye mimi mwenyewe binafsi kwanza namshukuru. Siwezi mimi sikusaini mkataba wa kwamba nitakuwa nasafiri kila siku. Mimi nimesaini mkataba wa kuwa balozi. Mimi ni influencer kwa sababu ya kutangaza Wasafi Bet. Zikitokea safari hiyo imetokea, sijasaini mimi. Huo sio mkataba wangu wa kusafiri. Lakini Wasafi Bet wana uwezo mkubwa. Diamond ana uwezo mkubwa sana. Aliamua, ndio maana umeona Haji alienda yeye pamoja na wake zake wote wawili. Sasa hiyo si ni jambo la kushukuru jamani. Nyewe mmeona mtu kaenda na wake zake wawili. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana.
Okay. H Baba, serikali imetoa tamko kwa wasanii ambao wanaimba wakisifia madawa ya kulevya.
Imetoa tamko.
Kwa wasanii ambao mnaimba mkisifia madawa ya kulevya.
Clip yako ambayo pia amerekodi Aristotle na Mayele, karibu wako labda Mayele kwa muda mrefu, maana tumeona ghafla tu, kitu gani kinaendelea
Clip gani? Sorry, clip gani?
ambayo ulikuwa na Mayele
Oh, Fiston. No, hamna kitu.
eh?
Leo mmeona kombe la dunia, leo kuna kombe la dunia.
Jana juzi.
Ilipigwa saa ngapi? Na wote tulikuwa tunaangalia mechi live. Haya, tuelezane wenyewe. Ilipigwa saa ngapi? Hakuna mtu ambaye haangalii kombe la dunia. Jamani tuache unafiki. Unajua msanii ukiwa unaishiwa usikurupuke kuedit ngoma watu wanasikiliza, au kuna mtu aliingia mle ndani akawa sasa anajipigia ka radio kake ajivaa tu anasikiliza. Hatusiishi hivyo.
Lakini Harmonize
Ngoma ikipigwa, nisikize nikwambie. Qatar hawezi kupiga ule wimbo. Njoo nikwambie, hawawezi kupiga huo wimbo. Unamjua Mwarabu wewe? Haya, ulipigwa saa ngapi uliusikia? Kwa nini yeye kapost? Sisi wote tunaoangalia kombe la dunia tusione, tusisikilize jamani. Hivi nyinyi mmeamkia wapi? Alafu leo siku ambayo kaposti leo kuna kombe la dunia. Leo anacheza nani na nani?
anasema kwamba ndio maana niliwaambia call me kwamba yeye
Alituambia vipi? Angeposti wakati umepigwa, lini umepigwa? Jana tumeangalia mechi. Jana tumeangalia mabadiliko ya Morocco walivyofanya maajabu kumtoa Spain. Sasa wimbo ulipigwa saa ngapi?
leo
Tumeangalia Portuguese wakimpiga mtu, ngoma ilipigwa saa ngapi? Mbona mjiongeze vitu vingine, mnadanganywa? Amkeni. Mara ya mwisho ameposti message za zamani za Burna Boy za muda mrefu kweli, kipindi ambacho anamchonganisha Diamond na Burna Boy ndio akapost sasa eti anawasiliana na Burna Boy. Burna Boy hana muda jamaa, mimi niwaambie sasa hivi Burna Boy hana muda, time yake ni kubwa, hana muda. Usiwe muongo kudanganya watu. Burna Boy yuko busy, hana muda. Zile posti zake ndio maana kwa nini alificha pale juu?
Kwamba tarehe
Kwa nini alificha tarehe?
Muongo.
Sasa hizi tambo ambazo
Tambo za uongo, ndio maana ameamua kuimba wimbo, anashawishi watu sijui mambo ya bangi. Wewe umekuwaje ndugu yangu? Ukivuta we ni siri yako. Msanii ni kioo cha jamii. Mimi na mapungufu yangu, lakini mimi naishi na jamii yangu vizuri. Kwa hiyo ishi na jamii yako vizuri. Yule ni mdogo wetu, aishi vizuri na jamii, asianze uongo. Mara Bana Boy kafanyaje, mara wimbo wangu umepigwa Qatar. Upi? Wakina Diamond wameenda Qatar na tumewaona live kupitia Wasafi Bet. Watu wamekaa uwanjani wanaangalia mechi ya Ufaransa. Yeye kashindwa vipi kusafiri? Awaambie ukweli. Alipigwa X kutoka Qatar. Ndio niwaambie sasa. Yes, hamjui, mimi nawaambia. Saondoka na simu yule dada. Kwa nini hamjui?
Dada gani tena?
Asikuwa dada alalamika sasa ameibiwa simu yake. Ni vitu ambavyo viko wazi jamani. Mdogo wetu ajipange, afanye mziki. Diamond mtu mwingine wewe.
Baba Levo.
Yes, mimi sio Baba Levo, mimi ni baba, lakini wote mababa tuna watoto.
Why ngoma za Tanzania, wasanii wa Tanzania zinakuwa zipigwa kwenye matamasha makubwa kama World Cup, na tumeona baadhi ya ngoma zingine, baadhi ya ngoma zingine.
World Cup. Hapo hapo hata tusihangaike. World Cup. Kuna utaratibu wa nyimbo maalum kwa sababu ya World Cup. Ndio maana walisema Ameroa imepigwa ni uongo. Ngoma zimeandaliwa maalum, zile zinapigwa World Cup ni maalum zimeandaliwa.
Anasema kwamba niliwaambia ngoma hii lazima itafika viral.
Huyo ni muongo. Hebu wewe tembea kesho. Nakupa siku nzima ya kesho. Ukikuta ile ngoma imepigwa, nipigie simu na kutumia 100,000. Kesho wewe zunguka mtaani kwako, ukisikia ile ngoma inapigwa, nipigie simu. Utakutana kuna ngoma Diamond na Mbosso tu, watu wako hapa. Ting, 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 ting. Utakutana kule Diamond na
Rayvanny hii anitongoze.
Rayvanny. Ndiyo mambo yanayoendelea mtaani.
Au H Baba upendi mafanikio ya mwanamuziki Harmonize?
Mafanikio yapi sasa? Ana mafanikio gani? Wewe niambie basi, hatuongee mimi na yeye. Amewekeza nini? Ili mimi nichukie mafanikio. Amewekeza kama kuimba wote tunaimba. Ila mimi naimba kwa utaratibu wangu nimejiwekea. Mimi ni mwanamuziki ambaye nimekaa darasani. Sikurupuki. Ndio maana sasa hivi watu wanajua H Baba yuko studio anarekodi EP yake bora ili iweze kutoka, sikurupuki. Na ngoma na Diamond Platnumz Simba. Na ngoma na yo Alikiba. Sasa wewe unakuja kunieleza habari za mtoto mdogo kuhusu nini yani?
Anajiita
Angalia wa manguli hawa. Hawa ni manguli wako wawili. Unamjua Diamond wewe? Angalia hicho kitu. Wewe asitafute kuongea uongo. Jamani, Katari hawawezi kupiga ngoma yako, kuna utaratibu wa kombe la dunia, nyimbo zilishachaguliwa siku nyingi.
ameandika ujumbe mrefu sana pale
Huo ujumbe wa uongo, anaishi kwenye uongo. Mbona nikwambie kitu, yule ni muongo, anaishi kwenye uongo. Unajua mimi tatizo langu naongeaga ukweli, na ukweli wangu ndio unaniponza. Yule ni muongo na anaongea uongo. Kombe la dunia jamani, wote mmeona tokea inafunguliwa funguzi zote mmeona, taratibu zote mmeziona.
kwamba DJ ni mbongo lakini anaishi Qatar, ndio maana ameamua kuicheza ile ngoma.
Hamna DJ hakuna DJ anapiga pale.
H Baba.
Yule ni muongo. Yaani pale kuna mwamba alikuwa pembeni analispika. Kwa hiyo yule amejirekodi yeye ndiye akana rekodi watu. Haya niambie, uliona audience iliyomo mle ndani inaimba? Walioko uwanjani wote walikuwa wanaimba. Tuongee ukweli sababu wimbo unayepigwa uwanjani watu huwa wanaimba wote. Haya mliona raia walioko pale wanaimba huo wimbo? Asitudanganye. Asitudanganye jamani, asitudanganye. Ukitaka kushindana na Diamond tumia akili, tumia maarifa, tumia busara pia na hekima pia. Diamond kakutoa hana maneno na wewe, wewe ni mwanae tu, anakulea bado. Lakini kutaka kujifananisha na Diamond huwezi.
Sasa kwa mfano
Kujifananisha na Diamond huwezi. Wewe umetolewa na Diamond, huna cha kutuambia sisi. Sisi tumejitoa wenyewe. Unaniona mimi? Mimi nimetoka, hakuna Instagram, hakuna Facebook, hakuna chochote unachokijua wewe. Mimi nimetoka. Sasa leo wewe unatolewa na Diamond, mheshimu Diamond.
labda kwa
Mimi leo namheshimu Diamond kunipa ubalozi wa Safi Bet na nipo naye tunaishi vizuri. Nikiwa na shida ananisaidia, akisafiri ananiletea madude. Unamuona H Baba anapobadilika. Angalia vitu anavyopiga. Diamond Platnumz, usihangaike, niangalie ninavyowaka. Mbona usemi? Huyo ni Diamond Platnumz Simba. Yaani akienda tu, mimi Katari sikwenda, ila kaja ameniletea zawadi. H Baba nguo mabegi mawili. Sasa mimi nitaongea nini tena? Nimekaa zangu tu sasa hivi namsubiri mdogo wangu akienda akirudi naitoa vitu. Navaa napendeza nang'aa. Unaona full kama hii. Sasa Nyadundo anaweza kuvaa hivi?
Ushamwona Nyadundo kavaa hivi? Hizi ni kodi za gharama kubwa. Nyadundo atavaa hivi Nyadundo?
Alafu siku hizi anaenda gym peke yake. Vipi kuna tetesi umeshazipata?
Tetesi za nini bana? Mimi simsema kweli, kishaumana siku nyingi tena. Nyinyi hamjui walipigana ngumi. Zilipigwa ngumi.
Ni mpya hizo.
We, kumbe hujui zilipigwa ngumi.
Naona jamaa anabeba vyuma peke yake gym.
Nisikilize. K alipigwa. K alipigwa. Unajua kupigwa? Mama akasema kwa kuwa umenipiga ili penzi aliwezi tena kurudi. Kwa hiyo sasa hivi yuko na mtoto ana snap. Nyadundo anahangaika gym peke yake huku anatuma message za msamaha. Sasa unampigaje mwanamke? Mwanamke apigwi. Mimi niwaambie tu, amrudie Sara tu. Hana pa kwenda. Sara ndio mwanamke bora, ndio mke wake. Naambiaga kila siku. Unajua mimi ukweli wangu ndio unaniponza sababu naongea ukweli. Nyinyi hamjui kama walipigana, mimi ndio naambia walipigana na wale wamegombana muda mrefu.
Sasa mzee unachimbua za ndani hizo.
Asa wewe yule dada kwenye video ameloa yule dada. Wewe wa nini? Wewe unaenda kudili na yule, kwa yule na Kajala nani bora?
Kwa hiyo yule ndio chanzo.
Ndio mwamba anaenda kujifichia huko usiku.
Yule ambaye alikuwa anamwagiwa maji na yule mipira.
Huyo huyo kumwagiwa maji anaenda kumwagia na yeye maji usiku. Mwamba bana zikakosa nini jamani? Kei dada yangu, nini umeshindwa? Mbona sielewi? Lakini tabia ya kupiga mwanamke sio nzuri. Kupiga mwanamke sio vizuri. Walimpiga sana lakini sio poa. Maisha hivi ya kupiga watu, kupiga wanawake sio mazuri.
Sawa. Kwa kumalizia labda neno moja kwenye hii albamu ya mwanamuziki Jux.
Mwanamke apigwe. Ya Jux, Jux si kiboko kabisa. Albamu yake bora, albamu yake nzuri, albamu yake kajipanga Jux. Hata uzinduzi anaofanya hapa ni bora kabisa. Mimi nimependa ile ngoma kafanya na Zuchu. Noma sana ile ngoma. Ndio naisubiri humu ndani.
Sawa sawa.
Kabisa kabisa kiukweli. Na ndio maana umeona wewe si unajua Wasafi tumekuja tumeng'aa, Wasafi tunapendeza. Ukiwa usafini huyu ovyo ovyo unakuwa tofauti.
Sawa sawa.
Na ndio maana wengine wanakuambia unajua nyinyi hapa mlipo mpo matabaka haya. Kuna watu wa Nyadundo na kuna watu wanatafuta story. Watu wa Nyadundo wanahangaikaga sana. Ndio maana mwanzoni nilikuwa naambia sitaki kufanya. Watu wa Nyadundo ni wengi sana.
Wameagizwa.
Dogo, na swali gani?
Dundo nani Diamond Platnumz anataka kutoa remix ya ngoma na ngoma yake na Mbosso. Amesema anatoa ngoma yake Ijumaa remix.
Kinaumana.
Though ni msanii gani ambaye ameshiriki?